Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nafikiri klipu ya kwanza mmeisikiza, hii ya pili naomba upulike vizuri sana kwa munasaba wale ambao tumeyazungumza katika taratibu ambazo tumezielezea za kuweza kusaidiana kwa muda huu wa sasa. Tamkaribisha spokesman wetu wa jumuiya ya dawa ambaye ni Sheikh Abu Luqman Sharif Abdallah Sharif Nasib Abdallah aweze kuzungumzia mawili matatu kuhusu haya ambayo tumeyalenga inshallah. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, maneno ambayo nataka kuyasema sasa hivi ninaomba tuyapulike kwa makini, tuyazingatie, yaingie katika vichwa vyetu na yaingie pia ndani ya nyoyo zetu. Hakika maneno haya ni maneno muhimu sana. Naanza na kuuliza swali moja. Mwezi wa Ramadhani ndio huu ambao tuko nao. Ndani ya huu mwezi wa Ramadhani kuko na changamoto si haba, nyingi kabisa. Kuko na changamoto za biashara, kuna changamoto za usafiri, changamoto za mawasiliano, changamoto za kuonana na watu ambao ni ndugu zetu katika imani, kuweza kushirikiana nao katika somo, kushirikiana nao katika futari, kushirikiana nao katika ibada. Misikiti imefungwa, biashara zimepungua katika kutembea vizuri. Lakini nauliza swali moja. Katika haya yote ambayo tuko nayo na changamoto, ni mangapi ambayo watu tulikuwa tumejiandaa kuyatenda ndani ya Ramadhani na bado hakujatokea sababu ya kutuzuia tusiyatende? Je, hiyo nafasi tumeiweka wapi? Nazungumza na wewe mfanya biashara, ni kiasi gani ambacho ulikuwa umetenga katika mali ambazo ungezitumia ndani ya mwezi wa Ramadhani? Je, hizo mali ziko wapi? Ndugu zetu ambao walikuwa wamejiandaa labda kwenda umra, umra imeshindikana kwenda, hiyo bajeti ambayo ulikuwa umejiandaa nayo kwenda nayo umra ndani ya Ramadhani, hiyo bajeti iko wapi? Kiasi ambacho ulikuwa umepanga cha sadaka ambacho uweze kuitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani kiko wapi? Tunafahamu vya kutosha kabisa kwamba ndani ya Ramadhani Waislamu hulishana kuanzia misikitini, hulishana tukalishana mpaka majumbani, hulishana wakati mpaka wa tarawih, watu wengine hualikana mpaka wakati wa daku, watu wanalishana. Nauliza swali, ule mchango, hiyo nafasi iko wapi? Ni wangapi katika ndugu zetu ambao wanahitaji waweze kusaidiwa ndani ya Ramadhani? Klipu ambayo imepita ambayo mmeiona Sheikh Omar akiwa anazungumza juu ya ndugu zetu ambao ni maduati, walimu wa madaris, mayatima, watu ambao wamesilimu, ambao kawaida ndani ya Ramadhani huwa tuko karibu nao na huwa tunapata nafasi kusoma nao na kuweza kuwasaidia katika hali na katika mali. Je, hiyo nafasi iko wapi? Mbona tena inakuwa ni kilio katika mitaa, inakuwa ni kilio katika walimu, inakuwa ni kilio katika watu wa madarasa ambao walikuwa labda wanataraji waweze kupata chochote ndani ya mwezi wa Ramadhani ambacho kingeweza kuwasaidia. Kiko wapi hicho ambacho kingeweza kuwasaidia? Ni jambo la kusikitisha ya kwamba ndani ya Ramadhani ilikuwa tende zinaingia misikitini mifuko kwa mifuko, mpaka Waislamu wanasema hizi tende tutaziweka wapi? Ramadhani inaisha, bado tende hazijamalizika. Mbona misikiti mpaka sasa hivi haijapata hata boksi moja la tende? Hizo tende zimeenda wapi? Je, mnataka kutuambia kwamba pia corona ndiye ambayo imezuia tende kufika misikitini? Mnataka kutuambia kwamba hiyo misikiti ambayo kila siku tunasikia sauti ya adhana ikiadhiniwa, je, hiyo misikiti inashindikana kuweza kuwatangazia Waislamu ambao tunawafahamu ndugu zetu katika imani kwamba kuna tende ambazo zimefika, watu waweze kuja na waweze kupokea tende hizo? Tafadhali ndugu yangu katika imani, naomba ufahamu ya kwamba kuna watu pia ambao huwa wanatoa zakati. Kuna watu ambao wanatoa zakati. Hizo zaka ambazo watu wanazitoa ziko wapi? Na Allah subhanahu wa ta'ala ameshawahadharisha watu ambao wako na mali, hizo mali isiwaghuri. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Ukiona hiyo mali ambayo uko nayo inakutosheleza wewe, tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hiyo mali amekupa wewe iwe ni njia ya kuweza kuwanufaisha watu wengine. Wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, na wapeni katika mali za Allah ambazo amekupeni. Mali si zako, mali si zangu, mali ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Tambua kwamba wakati huu wa haja, wakati huu wa dharura, ndio wakati mzuri sana wewe kuweza kushiriki na kuweza kumsaidia ndugu yako katika imani. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba walfiddata wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Kabla hatujafika kupeana bishara, Bishara ambayo ni kali, bishara ambayo yenye uchungu, bishara ya adhabu kali, bishara ya wale ambao wamekusanya dhahabu wakakusanya fedha. Usiseme mimi dhahabu sina, ndani ya nyumba yangu sina gold. Wale ambao wanakusanya fedha ukasema mimi ndani ya nyumba yangu sina silver. La, almaqsud Allah subhanahu wa ta'ala ametaja viungo viwili vya uchumi ambao ni dhahabu na fedha, kwa sababu maulama wamesema adhahabu walfidda ndizo qawamu athaman, ndivyo vipimo vya vitu vyote ambavyo vina thamani. Kwa hiyo hata kama uko na maharagwe ndani ya nyumba, hata kama uko na mchele ndani ya nyumba, kama uko na chakula yote ndani ya nyumba, tambua kwamba hiyo chakula Allah amekupa wewe iweze kumnufaisha ndugu yako katika imani. Kwa hiyo tafadhali naomba tufahamiane, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tuhakikishe ya kwamba hizo mali ambazo tuko nazo tumeweza kushirikiana na wenzetu katika njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.